Hii ndiyo ilikuwa taswira mjini Naivasha Jumatano asubuhi. Wakazi waliojawa na hasira walifanya maandamano kulaani na kudai haki kufuatia kuuawa kwa wavuvi wawili vijana walio na chini ya umri wa miaka 30. Malumbano kati ya waandamanaji na polisi yaliendelea kwa muda huku shughuli za biashara na uchukuzi zikisitishwa. Milio ya risasi na vitoa machozi ilitanda hewani katika juhudi za polisi kuwatawanya waandamanaji. Kina mama walikuwa na uchungu wa kuuawa kwa wapendwa wao.
Tunashinda tukiumia, kwani sisi kubebwa mtoto miezi 9 alafu rudi.
Vijana ambao walikiri kujitenga na uhalifu na kuingililia uvuvi ili kujikimu kimaisha wamelalamikia kuhangaishwa mara kwa mara na walinzi wa ziwa Naivasha.
Amezaliwa kwa hii maji na amekufia kwa hii maji. Maji haiwezi muua. Alikuwa na dent. Sisi tulikuwa hapo, sisi ndio tumembeba tukampeleka huko juu. Alikuwa na dent hapa hivi.
Inasemekana kuwa tangu ziwa Naivasha lianze kuwa chini ya ulinzi mwaka jana katika kuzuia uvuvi haramu, zaidi ya wavuvi 10 wameuawa.
Sisi kama wakaaji wa Naivasha hatutakubali kifo ingine ifanyike kwa sababu ya Coast Guard. Fisheries walipokuwa hapa Naivasha, lake yetu ilikuwa mzuri sana, hakuna kifo ilikuwa inapatikana. Kwa hivyo sisi kama wakaaji wa Naivasha tumekasirika sana, kwa sababu unakuta yule mtu ambaye anaenda kujitafutia riziki ndio anapigwa risasi.
Alex Mbogwa ambaye ni mwakilishi wadi wa Lakeview amesema uongozi unaochukua usukani una jukumu la kukomesha mauaji ya kiholela.
Haya ni maisha ya watu ambayo yanatuondokea. Kwa hivyo kama mteule hapa Naivasha na mjumbe wa kata ndogo ya Lakeview Ward, nitahakikisha ya kwamba mswada ambao tunapeleka katika bunge la kaunti la Nakuru, tutahakikisha ya kwamba the bill is so well set that hawa vijana wote wana benefit from each and every resource ambayo inatoka katika hii bahari.
Mwili mmoja umeopolewa na unahifadhiwa katika chumba cha maiti cha Naivasha.
Huyu mtu ako na watoto, anaitwa baba, ni mtoto wa mtu, ni mzee wa mtu. For sure hawa watu wote wame lose from the word fish. It's so painful. Iangaliwe, hata kama wanasema iangaliwe na ihakikishwe hiyo jambo haitajirudia tena within Naivasha.
Shughuli ya kutafuta mwili wa pili bado inaendelea. Mombi wa Mbogo, runinga ya K24, Naivasha.